Tunajaribu kupush na si kuangalia kwamba tufike kwenye level ambayo tushaona kwamba kuna level ambayo tunatakiwa tupush zaidi ili tuweze kufika. Ukiangalia Simba ameweza kutumia naweza nikasema experience zaidi, hata baada ya kuconcede goli tulifanikiwa kupata goli mapema, lakini uliona still waliendelea kupush, waliendelea kuwa calm na kutupa pressure ambayo ilisababisha sisi tufanye makosa na wakaja kupata goli.
Licha ya kwamba mlitangulia, walikuja wao wakarudi wakasawazisha na kuongeza bao jingine. Hii pengine inaweza ikawa ilisababishwa na nini? Ni ukomavu au kukosa umakini?
Naweza nikasema vyote kwa pamoja, kuna ukomavu na pia kukosa umakini. Ukiangalia tulivyopata goli, umakini wetu ulipungua tofauti na tulivyokuwa hatujapata goli mwanzo, kwa sababu tuliweza kuwazuia especially kipindi cha kwanza tulikuwa very aggressive wanapoingia kwenye eneo letu, hali ambayo ilipelekea tusiwape sana nafasi, na hata first half walitengeneza nafikiri nafasi moja hivi.
Mm.
Tofauti na hapo sidhani kama walitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili walivyorudi nafikiri walitengeneza nafasi nyingi kuliko kipindi cha kwanza, na nafikiri ni sisi kupunguza umakini na kukubali ile pressure ya mpinzani ilituingia ikatupelekea sisi kufanya makosa ambayo ilipelekea kutuadhibu.
JKT mmekuwa mkisifiwa kwa ubora na aina ya mchezo mnaocheza licha ya kwamba hamjawa na mfululizo wa matokeo bora sana katika mechi za hivi karibuni. Kwa nini mna kipi cha kuambia mashabiki ikizingatiwa kwamba mnaingia katika break ya kimataifa na kurejea tena mwezi wa 12 ligi zitakaporejea?
Cha kuambia mashabiki zetu ni kwamba wasikate tamaa, hizi ni mbio ndefu, bado tuna safari, bado tuna games nyingi zimebakia. Nafikiri waendelee kutusapoti, wajitokeze kwa wingi kwa michezo ijayo kutupa support, kwani tunawahitaji.